Yeah, good morning brothers and sisters. Mambo vipi? Mimi naitwa Irene Faustin, all the way from AVmediatz. This is News Box ya AVmediatz. News Box kuna news nyingi sana inside the box. So na decide kukuletea kile ambacho unastahili kusikia. Nafungua lile box kwa mamlaka niliyopewa na AVmediatz na News Box, mimi nadiriki kufanya hivyo. Of course, one thing kabla sijaenda kwenye point na kukumbusha, kuna alama ya kusubscribe cha kwanza, cha pili kuna uwanja wa comment, zungumza vile ambavyo you real feel, alafu kuna eneo la kushare link kwa watu wengine waweze kusikiliza, wasihangaike hangaike tu kwenye media ambazo zieleweki. Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la AVmediatz. AVmediatz, small letters, herufi zote zimeunganishwa, haina haja kuacha nafasi. You feel me? Okay, today ndani ya Newsbox ya AVmediatz, ukiwa na mimi Irene Faustin, natamani kueleza kuhusu Kanye West pamoja na DJ Khaled. DJ Khaled ni mmoja wa watu ambao wanaonekana wameplay part kubwa sana kwa Kanye West. It might be kwenye mziki, lakini pia kwenye maisha ya kawaida. And kuna point ambayo inaonekana DJ Khaled alikuwa anamhitaji Kanye West kwenye vitu vyake, and Kanye kinamna fulani alikuwa anaonyesha ubizi ya kwamba he's not there pale ambapo DJ Khaled anamuita, yani harespond pale ambapo DJ Khaled anamtaka kufanya hivyo. So imefika point Kanye West amediriki kuomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram and amezungumza like ana apologize kwa yeye kuwa busy au kuto kuwepo once anakuwa needed na DJ Khaled. Na ukizingatia DJ Khaled ni mmoja wa watu ambao nilikwambia wameplay part kwenye maisha ya mziki, lakini pia na maisha ya kawaida. So hiyo imemfanya Kanye West azungumze na kuandika ujumbe unaosema, "I'm sorry Khaled for not being more present when you asked me to. If I was Fat Joe, I would never wear Yeezys again cause of the way I have been with Khaled when he is only show me love and being the most positive person on the planet. I make it up to you somehow. God did." Alafu chini Kanye West ameandika ujumbe anasema, "I hold myself accountable first. I have no excuse and I'm sorry. Feel me?" And DJ Khaled sasa ambaye ndo amelengwa katika ujumbe huu amekuja na aka clear the air kwamba hana shida, and aliandika ujumbe huu ambao unasema, "Love brother, God did, love and blessings, praise God." You feel me? So it shows like he's okay. Pamoja na comments nyingine nyingi ambazo zilifuata, kuna comments almost 1401 comments zingine, lakini comment ambayo ni ya mlengo zaidi DJ Khaled yeye mwenyewe ndo alizungumza. Of course, nikapita kwenye page ya Kanye West. Kwanza, Kanye West katika page yake ana followers takribani 17.9 M. That's million. You feel me? And recently page ya Kanye West ina pictures au ina post tatu tu, alafu followers ndo kama nilivyokuambia. Nikajaribu kupitia hivi Kanye West yeye kwenye following kuna watu wanaofollow ambao ni wa Tanzania, lakini nikaona nobody's kwa hawa mastaa ambao tunafahamu sijaona. I just watched Diamond Platnumz, AliKiba, maybe kuna watu wengine wa kawaida, lakini for the famous people we know hakuna ambaye anakuwa followed na Kanye West. Nikaja kwenye ukurasa wa followers. Followers, kuna watu wengi wa Tanzania ambao wamemfollow Kanye West. Ukianzia na famous people, we have Harmonize, kuna Hamisa Mobetto, kuna Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamemfollow Kanye West. So the question is, au swali la kujiuliza ni kwamba ili mtu akufollow katika ukurasa wako wa Instagram, ina maana yuko interested na kile unachofanya na anafurahi au anatamani kuona kile ambacho unaendelea kufanya kupitia page yako ya Instagram. It might be ni kwa sababu unajulikana sana au haujulikani, lakini yeye tu ame cross across posti zako au akaunti yako, kwa hiyo akawa interested kukufuatilia. So does it mean Kanye West hakuna mtu famous ambaye amewahi kupass cross by akaunti yake and akawa interested na ikamfanya yeye aweze kufollow?
Au Tanzania tu kwamba sisi hatuna vitu ambavyo ni interesting kwenye akaunti zetu ambazo zinafanya watu wengine waje ku follow au hatujapata access wao wenyewe kuja kuona what's really happening, kwamba sisi we are just following, we're following, we're following. Wow, they're not interested kweli kwa kile ambacho tuna post au what's real going on. Hebu niambie na wewe kile unachofikiria sasa hivi huenda kinaweza kuwa msaada mkubwa sana hapa kwetu. So just tell me in comments hapo, kuna uwanja mkubwa sana. Zungumza vile ambavyo una feel. Kile unachokiwaza kile, iko hiyo kinaweza kuwa msaada mkubwa sana. Tuambie. Sisi tunakwama wapi? Kwa nini ukienda kwenye accounts za watu wengine unaona tu followed by I don't know mtu fulani mtu fulani, lakini you can't see kwenye account zao kwamba sisi kwenye account zetu kwamba sisi wao ndo wametufollow. What's really happening? Inaitwa Ari Faustin, this is Newsbox ya AVmediatz. Ndo kama hivyo hapo na kusogezea story nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, jina ni AVmediatz. Haina haja ya kuacha nafasi, ni small letters. Stay where you are, I'm coming back whenever necessary.